Naam, jina lake anajulikana kama Nabii Kairuki wa Kanumba. Alitrendi au tunaweza tukasema watu wengi walimjua kipindi kile baada ya Kanumba kufariki. Alipojitokeza na kusema kabla ya Kanumba kufariki kuna maagizo fulani fulani, basi alimtokea katika ndoto yake na kumpa maagizo hayo. Lakini pia mbali na hilo, walikuwa na ukaribu kipindi cha nyuma, walishawahi pia kushiriki movie ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Bunge la Kuzimu. Anajulikana kama Nabii Kairuki. Sasa tumemuona akifundisha mafundisho katika nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Tukisema nchi mbalimbali tunaongelea Kenya, Uganda, lakini pia ni mbobezi wa kuzunguka mikoani, na leo nimekutana naye ndani ya jiji la Arusha. Masomo yake ni yale yale ya kuhubiri kuhusiana na habari za Freemason. Kwa sasa anazungumzia zaidi 66 kutumika. Tunajua 66 zimezungumziwa katika vitabu vya dini ikiwemo Biblia. Katika Yohana 13 wamechambua vilivyo kuhusiana na alama hiyo ya 66. Sasa niko na Nabii Kairuki akitueleza ni kwa nini masomo yake yameangukia katika masuala ya Freemason zaidi. Jina langu mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Nzuri sana, siku nyingi hatujaonana.
Nilikuwa niko Kenya, kama nilivyosema, napenda sana kukaa na mama yangu. Nilisema mimi mama yangu ni Mkenya, baba yangu ni Mhaya, ambapo Kanumba mama yake na mimi, kama nilivyozungumza, mama yake ni shangazi yangu, baba yangu ni mjomba kwa Kanumba, lakini Kanumba alikuwa amezaliwa Shinyanga. Jamani, nawapenda wapenda sana, na Mungu wa majeshi awabariki mno. Ila naomba tu niseme kitu kimoja. Mwanahabari, kuna kitu umeniuliza nataka nikujibu.
Baada ya muda mrefu kidogo hatujaonana tangu mwaka jana. Sasa sio mwaka jana, mwaka huu mwanzoni, tarehe miezi ya mwanzo kule. Juzi nilipita pale Samunge nikakuta uko na watu wengi, mkusanyiko mkubwa wa watu, lakini masomo yako ni yale yale, hayajabadilika. Niliona unahubiri kuhusiana na alama za mpinga Kristo, masuala ya Freemason, masuala ya 66 ambayo yamezungumziwa zaidi katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana.
Naomba niseme kitu kimoja. Unajua kuna watu ambao pengine hawawezi kunielewa, lakini watanielewa. Uelewe kwamba kitu kimoja katika maisha yako, siku ambayo unakufa ndio siku ya maisha yako yameisha, ndio dunia yako imeisha, ndio siku dunia yako imeisha. Na nimezungumza na watu wa A to Z juzi, nilikuwa na mkutano mkubwa sana pale, na wote wanaoniangalia kutoka A to Z naomba wazingatie hili swala. Nimetoa hirizi ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya watu wasiweze kufanikiwa na wengine waendelee kuuawa. Lakini nataka niseme kitu kimoja, sikuombei kuuawa na kuombea baraka kwa Mungu. Nahitaji Mungu akuinue, ufanikiwe kwa kile ambacho umekipanga katika maisha yako, na Mungu wa majeshi aweze kukuongoza na kukurejesha. Kuna watu ambao nimeshangaa ya kwamba wanazika mpaka migomba, wanajua ni ndugu zao, migomba kwenye makaburi. Hebu naomba niseme hivi, andika hii namba 0741 77 74 46. Naomba unielewe kitu kimoja. Kuna maji ya nuru ambayo katika maisha yako ukiyatumia yatakusaidia. Mimi mwenyewe hapa nilipo nilitaka kufa na wakatangaza nimefariki, lakini Mungu ni mwaminifu na ana uwezo. Iangalie vizuri hapa, haya ni maji ya nuru ambayo ndio yamenisaidia kuwa hai leo. Hivi nikuulize swali, unaweza kutukana Freemason ukawa hai? Kwa sababu alitaka kuniua mimi. Naomba nisikilize vizuri.
Mungu wa majeshi akubariki. Wapenzi watazamaji na wapendwa ambao mnaoniangalia, naomba nisome tu neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13. Kama nilivyosema, maandiko yanasema kwamba kisha nikaona mnyama akitoka baharini, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7 na taji 10 kwenye pembe zake, na kila kichwa kiliandikwa jina la kufuru. Kila kichwa kiliandikwa jina la kufuru. Ndio maana unaona leo hii wanawake wengi wanakuwa makahaba, wanaume wengi wanakuwa mashoga. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hii kufuru ambayo huyu anayoileta. Maandiko yanasema kwamba huyo mnyama alifanana kama chui, lakini miguu yake ilikuwa kama dubu na kinywa chake kama simba. Lile joka lilimpa mnyama huyo nguvu zake. Nisikilize, huyu ni mnyama ambaye nakwambia kwamba ameandaliwa ni kwa sababu ya kuleta alama 666. Popote ulipo, kama uko Malaysia, kama uko popote unaponisikiliza, naomba uelewe ya kwamba mnyama ameshafika na tayari namba imeshatimia. Kuwa makini. Ukiona tu unagongwa chip, ukiona unagongwa chip, kuwa makini, hiyo ni alama tayari kwenye paji la uso au kwenye bega lako. Hiyo ni chipu 666. Na wale wote ambao mnaochora tattoo, wale mnaochora tattoo, hizo ni alama hatari. Kuweni makini. Watu watakaofuatiliwa sana ni waliochora tattoo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunamwamini Mungu aliye hai. Ni muda mrefu sijazungumza na nyinyi, na leo niko hewani tena. Huu ni mwaka 2025 kama nilivyosema, mwaka wa maanguzi. Ni nani huyu? Naitwa Nabii Kairuki. Wapendwa, nataka kusema kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ameniongoza niwaambie wazi. Kuna namba inayokuja ambayo watu wengi tumekuwa tukiisikiliza na tayari imeshafika. Angalia vizuri, 666. Soma mwenyewe kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 kuendelea chini kwamba kuna mnyama atakuja mwenye pembe 10. Ni nani huyu mnyama anayekuja? Nataka watu wote washuhudie na wajue ni mnyama gani huyu anayekuja. Na nikiwa na neema na nguvu za uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikwambie mpendwa, tafadhali hebu angalia, hata wazee wetu wa zamani walikuwa wanakuambia wazi ya kwamba walikuwa wakitaka kujua muda wanaangalia jua, wakaangalia chini, wanajua kwamba ni saa ngapi. Lakini leo hii ukiangalia wanakuambia kwamba angalia kwenye simu, angalia kwenye saa ya mkononi. Sasa swali langu ni moja tu, nataka nililete kwako. Kama akikwambia ni saa 1, saa yake imeandika ngapi? 7. Akikwambia ni saa 7, imeandika 1. Ni shule gani uliwahi kwenda mwalimu akakufundisha akakwambia 1 ni 7 na 7 ni 1? Hakuna kitu kama hicho. Mpinga Kristo ameshatimia. Ile 7 ukiondoa 1 inabaki 6. Saa 2 wanakuandikia 8, saa 8 wanakuandikia 2. Ile 8 ukiondoa 2 inabaki ngapi mpendwa? 6. Saa 3 9, saa 9 3. Ile 9 ukiondoa 3 inabaki ngapi? 6. Saa 4 10, saa 10 4. Ile 10 ukiondoa 4 inabaki ngapi? 6. Saa 5 11, saa 11 5. 11 ukiondoa 5 inabaki ngapi? 6. Saa 6 12, saa 12 6. 12 ukiondoa 6 inabaki ngapi? 6. Wapendwa, unajua kuna watu walikuwa wanasema pengine inawezekana ni Kiingereza hicho. Aya, turudi kwenye Kiingereza wapendwa. Waingereza wanasema ya kwamba saa 7 ni 13, Ile 13 mpendwa, ukiondoa ile 7 inabaki ngapi? 6. Nisiongee mengi, fanya mtaratibu wa kile nilichokuambia. Ila niwaambie wapendwa, na narudia tena, kwa uwezo wa Mungu ninawaombea sana, na Mungu wa majeshi, naomba niombe kwa jina la Yesu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wangu wa mbinguni, nakuomba, naomba utuwezeshe na utusaidie, roho zote za kuzimu, nguvu zote za giza ziondoke katika maisha yetu. Sisi ni wanadamu tu, lakini Mungu unatujua wewe. Ulituleta duniani, utatuondoa wewe Mungu wangu. Naomba baraka zako zikae pamoja na sisi. Amina.